Dalili mojawapo ya msimu mpya hata kwenye ofisi kwa wafanyakazi wanaonifuatilia, dalili mojawapo ya msimu mpya kwenye ofisi uliopo, Mungu anainua hali ya kukosekana amani kwenye eneo ulilopo. Anakutoa kwenye kitu kinaitwa comfort zone, eneo ambalo litakufanya urelax. Kama ulikuwa mfanyabiashara, muda ambao Mungu anataka kubadilisha ubadilishe biashara, kinachoanza kuja kwenye maisha yako na shangaa shoti, shangaa vitu haviendi. Ukifanya ile biashara haiendi, unaanza kupoteza amani. Ukishaona hivyo using'ang'ane, rudi magotini, muulize Mungu, unataka nini? Unataka nifanye nini e Bwana? Mungu atakwambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba kuna mazingira yanakuja, hali inakuwa tete na bado wewe umeng'ang'ana na haumuulizi Mungu. Msimu mpya unapokuja kwenye maisha yako, amani inatoweka kwenye lile eneo. Manake kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, aidha kukupandisha ama kukuhamisha, kukupeleka engo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wote ambao Mungu alitaka kuwahamisha aliwanyima amani kwenye eneo. Andika Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Neno la Bwana linasema katika mstari wa pili, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika, sema waliotawanyika, wakaenda huku na huko wakihubiri neno. Nisikilize, nizungumze na mtu mmoja hapa. Tunaoneshwa namna ambavyo Yesu wakati anaondoka aliacha agizo kwa wanafunzi wake. Wale wanafunzi ambao walikuwa ni 120. Unajua Yesu alianza na wanafunzi 12. Achana na wafuasi, wanafunzi. Alafu mpaka anakuja kuondoka aliwaacha wakiwa 120. Neno la Bwana linasema Yesu aliwaagiza wakahubiri injili kwa kila kiumbe na kwa mataifa wote. Sasa asili ya Mwebrania alikuwa tayari ameishi katika msimu wa Agano la Kale ambao Mwebrania alikuwa hatakula na mtu ambaye sio Myahudi, alikuwa haruhusiwi. Mwebrania alikuwa hachangamani. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23, unamuona yule mwana kuanzia mstari wa 10 na kitu pale kwenye sura ya 4 ya Injili ya Yohana, unamuona yule mwanamke Msamaria akiwa kwenye kisima. Yesu alipokuja kumuomba maji yule mwanamke, yule mwanamke alimwambia, tangu lini Wasamaria na Wayahudi mkachangamana? Maana yake kwenye kisima ambacho alikuwa anachota maji Msamaria, Mwebrania alikuwa hawezi kuja kuchota maji wala kunywa. Waebrania walikuwa hawashiriki chakula na watu ambao sio Waebrania. Walikuwa hawashirikiani kwa lolote, kwa chochote. Na by the way, ilikuwa ni agizo la Mungu katika msimu wa kwanza wa Agano la Kale. Agizo la Bwana lilikuwa walikuwa hawaruhusiwi kuoana, kuoa ama kuolewa na mtu ambaye sio Mwebrania. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati Yesu anaondoka, anawaambia hubirini injili kwa watu wote. Hubirini injili kwa mataifa na watu wote, kwa kila kiumbe. Wale jamaa waliendelea kujifungia ndani, wasijue kwamba msimu umebadilika, wanatakiwa kwenda kwa wamataifa kupeleka injili. Waisraeli ambao waliachiwa injili, wale 120 waliendelea kusali ndani, wasijue kwamba majira, msimu umebadilika, wanatakiwa kwenda kupeleka injili kwa wamataifa. Kwa hiyo wakiwa bado wako ndani, Mungu akatengeneza jambo, akainuliwa Sauli ili alitawanye kanisa. Sauli akaanza kuwatandika, akaanza kuwatesa, akaanza kuwapiga, wakavurugana, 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 wakapoteana. Ndio maana ukiona hapa anaeleza vizuri sana kwenye mstari wa kwanza. Angalia kwenye mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Anasema siku ile kukatukia adha iliyokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria. Walitawanyika kwa sababu ya hiyo adha. Kilichowafanya Wayahudi watawanyike na injili isambae kote, kwa sababu walianza kuletewa adha, walianza kuuawa. Kwa hiyo ndio ikawafanya kuendelea kukumbatiana, kukaa tu sehemu moja, ikawafanya waache, wakaanza kukimbia huku na huko. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Na ndio maana anasema mstari wa 4. Mstari wa 4 ndio anatufafanulia, anasema lakini wale waliotawanyika. Kumbuka huko amesema kulitokea adha, mstari wa kwanza kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Mstari wa kwanza anasema siku ile kukatukia adha ya kanisa lililokuwa Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria. Manake ile adha ndio iliwatawanya. Manake huyu jamaa alipoinuka kuwapiga ndipo akatawanyika. Mstari wa 4 anatufafanulia wale waliotawanyika walileta faida gani. Anasema mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huko wakilihubiri neno. Manake Sauli kabla hajabadilika kuwa Paulo alitumiwa na Mungu kwa ajili ya kulitawanya kanisa likahubiri Injili. Wao wakiwa wanaendelea kujikusanya ndani na kujifungia ndani, wasijue kwamba muda wa kujifungia ndani umeisha. Manake mahali popote Mungu akitaka kukuondoa, kuna amani inaondoka. Yawezekana unapitia changamoto mahali. Unapoona eneo ambalo ulikuwa kwenye comfort zone kabla, ulikuwa unapata amani, amani inatawanyika. Ni muda mzuri wa kurudi kwenye magoti kumuuliza Mungu, nini inakupendeza nifanye kwa ajili ya maisha yangu? Shida yako unang'ang'ana, unakomaa. Haukuletwa duniani kuja kukomaa, my friend. Umeletwa kila kitu, usijifanye unakiweza kukibeba. Lazima ukipeleke kwenye magoti, kipeleke ukakiombee. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Amani iliondoka, lakini nyuma ya hiyo hali ya amani kuondoka katika kanisa ilikuwa ni mpango kazi wa Mungu mwenyewe kuhakikisha kwamba hawa wanaingia mtaani kwenda kuhubiri Injili. Na kweli walitawanyika nao wakaenda kuhubiri Injili.